Welcome back to the Kenya Online Media.
It was
So I represent the Wabit Show. Pia niko na mafriends zangu hapa watakuwa wanajiintroduce.
Makena from the Makena Show.
Love Wanjiru na tuko na kina Fagilia hapa, Madubi na Eric.
Mitch. Eric Mitch, yeah.
Eric Mitch too.
Eric Mitch, yeah.
Yeah. Okay, so tuko na one of the greatest comedians hapa Kenya. Anajiita Jasper Murume, lakini kwa kuna labda kuna msee amjui jina, labda kuna jina ya ID yenye hatujui. Niaje bro?
Jina ID ni Jasper Mwongera. Poa sana.
Poa sana mazee kwa kutupia chance kuongea na wewe hapa.
Nashukuru sana manze. The new media is here.
The new media.
True.
Okay. So mwenye ako na swali anaweza.
Yeah, so Jasper, tunataka kwanza utuambie, is that your unasema unajitanga Jasper Murume, si ndio? So like, is that your real name ama ni stage name yenye ulicome up nayo?
Real name yangu ni Jasper Mwongera. But sasa Murume ni jina tu ya mwanaume Meru.
Yeah, okay.
Inamaanisha mwanaume.
Okay.
So ukienda Meru useme Murume, wanaume watageuka wengi sana. Ati? So Murume is just a word to represent every full man.
Yeah.
Oh, okay. So in short una present tribe yenyu venye inafaa.
Si tribe yetu pekee yake. I think hata Wakikuyu wanakuanga na mũndũ murume.
Yeah.
So ni mwanaume tu. Mtu yeyote hata kama kwa US na anajua yeye ni mwanaume.
Okay, so yani Murume.
Ndio hiyo sasa, wewe ni murume.
Yeah. Okay, Jasper, we tunadai uji utupe ka brief history, wewe umekulia wapi, umezaliwa wapi, your journey vile mpaka umefika hivi sasa.
Mimi nimegrow up Meru, nimekulia Meru, nimesomea Meru. Kila kitu imekuwa Meru manze.
Uh-huh.
So I've been here for less than for actually 10 years. I've been here for 10 years. Before then I was in Meru.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Okay.
Yeah.
So wewe tu ni watu wa kuingia Nairobi.
I'm in Nairobi by bus, not by birth.
Not by bus.
Yeah.
Okay, kuingia Nairobi your first time ilikuwaje?
Of course nilipotea, of course nilipotea.
Ilikureceive aje?
Oh, wewe anacheka. Hujaipotea Nairobi wewe CBD? Nilikuwa nafaa kwenda Pioneer House nikitoka Ngara. Nilijipata Parliament.
Ay, ay, ay.
But nilitafuta tu route nikashuka na Haile Selassie nikiangalia Times Tower mpaka ile ni Times Tower. Sawa, acha nizungukie hadi nifike Pioneer.
Afya Center pia.
So and then by now najua Nairobi sana. I think mimi najua Nairobi kuliko wasee wengi sana hata wa Nairobi. Juu hiyo kupiga machuom, kupiga tu. Nilikuwa naishi karibu na Nairobi na Tao yenyewe. So I think by now niko sawa.
Ulikuja Nairobi kishule kusoma ama ulikuja kupiga hustle after umemaliza high school maybe?
Nilikuja kusoma, then ikafika mahali nikarealize nikiamua kusoma pekee hapa naweza kufia hii Nairobi. So nikaanza kufuata zile vitu nilikuwa napenda kufanya, including photography na production.
Yeah.
Nilikuwa nasomea mass communication. And of course hizo ndizo nilianza nazo, and then later on ndio nikaingia sasa nikaanza ku audition.
Yeah. Na kufanya auditions ilikuwaje hapo zamani?
Auditions tu zimekuanga tu auditions kila wakati, hizo hazijai change tangu 1980s.
Yeah.
Zinakuanga tu yani zinakuanga frustrating sana kwa wasanii. Wasanii wote watakuwa wanajua hivyo. Auditions zinakuanga hivyo tu full time.
Ile
So personally inakuanga I'm terrible. Nikisikia tu kuna auditions mahali naweza kusikia sana.
Ulienda huko yani sasa hii first time yenye ukienda kufanya audition uliendaje huku hadi niko sure huku unajua place yenye unafanya auditions, maybe uliuliza msee.
Especially, yeah, especially yeah. Oh, no. The fact that nilikuwa nasomea CBD ilikuwa advantage kwa sababu sasa it was a bit easier to visit the zinaitwaje zile zinaitwa si billboard mahali speaker huwekwa.
Ah, maposta.
Yeah.
Somebody.
Something board yenye ilikuwa high school, ilikuwa kila mahali Nairobi. Ukienda kwa theater utaipata hapo yenye imepinwa maposta.
Mhm.
So ilikuwa rahisi kuenda KNT, unatoka hapo unaenda Phoenix Theatre, unatoka hapo unaenda unapiga tu round ukiangalia form iko wapi. So ilikuwa rahisi kwangu kujua the opportunities ziko wapi. So mimi nilianza kuinteract na wasee wa hii industry wa kitambo sana. Kumbuka tukipatana na kina Ayeye na kina Paul Ogutu, Kimani huko hivyo Alliance Francaise. Nilikuwa nabambika sana kumeet na wao. So with time nilianza kuunderstand venye kana flow, nafaa kukua wapi, saa ngapi. So ni ile tu kutokeza.
Na Churchill sasa life yako ya kuperform sasa kwa stage mlipatanaje na Churchill?
Haupatanangi na Churchill.
Bado ni auditions.
Unakujanga audition.
Ni audition, umefanya auditions ngapi Churchill ndio ukachukuliwa?
Nilifanya mingi. I think ndio nijichoche enough nijiambie sasa nataka kuingia Churchill Show nipige audition. Ni after comedy, stand up comedy category iliintroduciwa kwa drama festival. So mi nikachapa, nika represent Zetech. I think niliwin, nikawin. Then nikakuwa number 2 the following year. And then I think kulikuwa na tufununu wasee kama kina Churchill wanaweza kuja ku scout talents, but for some reason tulikuwa tunapitana tu, sijui. Luckily enough kuna time tulikutana na yeye kwa barabara tu, nikifanya photography. So mimi nikamwambia nataka kuingia Churchill Show, niliwin drama festival. Akaniambia sawa.
Kaona potential.
Uliwin, eh? All right. Kuja Tuesday.
Yeah.
So I went on Tuesday. I thought niende nitapata hapa, nikamwambia unanikumbuka? Hakuwa yeye. Nilipatana na huyu jamaa. Jamaa fulani hapa anaitwa Victor Bell. Akaniambia wewe uko sawa? Uko na confidence, sasa enda utafute jokes.
Guy. Ouch.
Hey.
So kutoka hapo ilikuwa tu hivyo, kuja next week, kuja next week. Nikapewa, I think nilikuwa nishapewa show kama mbili. Bado ndio nikarealize, na kumbe sina jokes. And then nikadisappear, nikakuja later on wakati nilisikia show inaenda Meru. I think kutoka hapo sasa ndio niliget ile confidence ya naweza audition kwa hii show tena na tena na tena, na maybe naweza pewa show. I need to go sit down and rethink, rewrite, restructure. And then with time between 2010 na 2020, hapo ndio YouTube imegrow sana. So a lot of people have learned a lot of things on YouTube. Mtu kama Yego, unajua alilearn kurusha javelin kwa YouTube. So I think hapo ndio nilianza kuunderstand comedy vizuri, nikapiga research mingi sana, nikawatch wasee wengi sana wa majuu na wenye walikuwa na trends hizo kwa Churchill Show, including kina Eric Omondi. And so with time hivyo ndivyo confidence yangu ilibuild, nikafika mahali nikabuild character poa pia yenye wasee walikuwa na relate nayo na naipenda. And so ile time yenye nili hit stage na hiyo yote sasa combine, kutoka hapo sasa ndio brand yangu ili take off, Churchill Show.
Yeah.
Oh, yes.
Okay.
So like from the start interest yako was it kwa comedy? Umesema ulikuwa unafanya media. Ulikuwa unafanya media campus kwanza?
Mass communication.
Oh yeah. That.
Mimi niko sawa hizi kamera zote.
So like passion yako was it okay, zote ziko under media, but passion yako was it based kwa comedy ama ilikuja tu juu?
I think nilikuwa passionate na comedy kutoka kitambo sana. Tangu nikigrow up, kwa sababu familia yetu iko hivyo tu.
Nyinyi ni ma comedians.
Sisi ni majokers.
Nyinyi ni majokers.
You can use that word, yeah.
Nilikuwa nataka kutumia nikaogopa.
Hapana, it's okay.
Ni vizuri umeisema.
I get it every time, so it's okay.
Okay. Na sasa
So jokes kwa familia yetu zilikuwa normal sana. Apart from maybe my father's side ambao ni watu serious sana. But sasa wakifungua mdomo for the few times that they talk, bado wanakuwaga funny. Yeah, but for my brothers and sister, my auntie, I think hao ndio walinifundisha hizo mastori. I think my entire village is made of cartoons. Yeah.
Okay.
So ukiwa mdogo, ukiwa maybe hiyo mchanga sasa ukijifunza story na comedy, ulikuwa unaangalia nani?
Sasa ndio nakwambia nikiwa mdogo hata sikuwa na understand nafanya nini, kwa sababu I think hizo siku kulikuwa na sitcoms kwa TV.
Yeah.
That's the only kind of comedy nilikuwa nishaiona. Kulikuwa na Fresh Prince of Bel-Air, Will Smith. Sikuwa na understand exactly nini, but nilikuwa napenda tu kuiwatch. Sielewi kitu wanasema, ni kizungu kwanza kabisa.
Nyinyi mmelelewa vizuri, mlikuwa na TV.
Mimi ni kijana.
Rich kid.
TV niliona nikiwa class 4. Hapo ndio I think mzae alinunua Great Wall.
Yeah.
Yeah, na hapo ndio nilianza kuwatch hizo vitu. Nikaona Charlie Chaplin. I think nikaenda kwa uncle yangu nikaona Mr Bean. Hata kama tulikuwa masonko, uncle yangu alikuwa na TV. TV kali. So hata before nifike class 4 nilikuwa nishaona TV, a few programs.
Okay. Yeah.
So nilikuwa napenda sana hizo macomedy. Nilikuwa nakuwa glued hapo hivyo, saa ingine napigwa na mzae kwa sababu ya kuwatch Charlie Chaplin mchana, betri ikaisha. Una get?
Yeah.
And then I think nilikam kuunderstand kuna kitu kama stand up comedy wakati kitu kama 2009 huko hivyo, wakati tuliona kina Eric Omondi na kina Churchill.
Okay, na growing up sasa your parents wamekuleta campus ukuja kusoma. Au wewe umeanza kufanya comedy. Walichukulia aje sasa?
Hakuwa na noma. Hakuwa na noma, but unajua mzazi tu lazima akuulize over and over kama uko sure.
The Africanicity ya mapero yetu we kwako haikuwa nini?
Si Africanicity, hii ni kitu iko all over the world. Hata kwa wazungu, mtoi akianza kufanya kitu yenye sio job. Unajua job?
Yeah.
Lazima uulize maswali.
Tuliona ulifungua hadi YouTube channel, but siku hizi umenyamaza, nini shida?
Sijanyamaza, nimerudi.
Umerudi.
Umerudi.
Sasa hivi nahitaji wasee kaa nyinyi mni advice.
Umerudi na nini? Aha.
How do you keep this going? Because yeah. Kuna kuisustain pia si ati inakuwa mchezo. Kuna kitu inaitangwa burnout ama creators block. Kuna place fulani msee hufika unafeel hautaki hii biashara.
Yeah.
Uta experience tu, ngoja ufikishe 200K subscribers.
But sasa
Hiyo ndio time utanyamaza hivi ujiambie, "He,
eh?
nahitaji break ya wiki 2."
Sasa yuko break.
Wacha tuseme nimekuwa break, but sasa unajua mimi sikujiestablish kama content creator wa internet, mimi ni stand up comedian.
Yeah. But ulikuwa unakula numbers bana huku YouTube wewe. Unataka kupeleka watu wapi?
Kalikuwa kanaenda?
Mm.
Ah, sawa, mtanisaidia. Nahitaji hiki kizazi.
Unafaa kurudi. Sahi by the YouTube is very
Eh.
Nimerudi, saizi nimerudi, nimekuwa fiti, nimekuwa fiti.
nice. Umerudi.
Kuna skit yako moja sometime ilikuwa uko na dem fulani, alafu dem alikuwa anakupea stuff, so wewe mkaenda mpaka naye kejani. Hiyo ndio my favorite kwako. So wewe ulikuwa una expect sijui akupea nini, and then this girl ana open sijui anadai kukupea ufunguo. Uliplan nini mpaka mkaunda skit ingine poa kama hiyo?
Si dem fulani Sloan.
Aha.
Sloan, rich girl Sloan.
Yeah.
Ah, hiyo ilikuwa skit yake tu. Alikamna ka idea and then mimi nikamsaidia kuipanga panga vizuri. And then pia nikaiedit. Ndio kakatokea hivyo venye kalitokea. Kalikuwa kakali.
Ile ilikuwa noma sana.
Kalikuwa kakali mpaka tukafikiria mna date, eh? Mlikuwa mna date?
Ai, hapana. Ngumu.
Na una date sahi basi.
Eh.
Ah, nilisahau kuambia hakuna maswali za kudate kabla tuanze. Nilisahau kuambia.
Lakini nataka kujua,
Okay.
Out.
unajua sasa kuna mademu, mbele kuna mademu who reach DM zetu after interview kama hii sahi.
Wewe una date? Wewe una date?
Tulie nikwambie kwanza.
Wanjiru.
Leo ni siku yako, bro.
Wanjiru wina mundu kana no ngoma.
Leo tuko na wewe.
Leo ni siku yako.
Leo ni siku yako, eh? Sijui utaniuliza baadaye.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna mademu tu reach kwa interview kwa inbox, IG nini, wanakwambia nipate namba ya Jasper, eh?
Yeah.
Jasper na date. Ah, tuambie bana, hizi maswali
Yaani na mnitishi, mnafaa mnitishi, mnataka kijana akae hapa akiwa single.
Leo tuko na wewe hapa sasa.
sasa tuko na yeye hapa. Waambie wajue kwanza.
Hapa mi si date sahi.
No date.
Yeah.
Yeah.
It's the best thing as an artist kwa sababu hata ni rahisi kujibu hiyo swali, unajua.
Okay.
Una date? Si.
Eh.
Na inaisha.
Imeisha hivyo.
Huyo ni Eric. Huyo ni Eric aliwaambia hivyo.
Haujapata type yako?
Huyo ni Eric aliwaambia mwache kudate.
Hapana, hapana, hapana. Wakati una date, wakati siwezi sema si date kama na date.
Eh.
Wakati una date unajua sasa utaanza kuuliza ako aje? Anaitwa nani? Ni wa wapi? Sasa unaona huyu hayuko, tuende swali next.
Haujapata type yako ama?
Wacha tuseme sijapata mtu.
Qualities.
Wacha tuseme huwezi sema qualities kwa sababu sasa adui anasikiza.
Eh.
Anaweza kuja na hizo qualities.
Aha. Copy.
Adui anaweza kuja na hizo qualities.
Uh-huh.
Lakini kuna kile kitu yenye unaangalianga sana kwa dem before.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa ndio nasema hiyo ni yangu.
Ndio huyu adui.
Okay.
Eh, ndo nataka kujua sasa.
Wewe ni unataka kumcopy wewe.
Okay. So after umeingia kufanya comedy hizo skit, ili take how long ndo ianze ku earn sasa, uanze ku earn?
Ku earn me, oh, I'm not earning from, ama unaongelea YouTube? YouTube ndio unasema? Oh, hiyo social media, hiyo influencing.
Yani the life as a whole, eh.
I think nikiwa kama 50K followers ndio nilianza kupata tu job kidogo kidogo.
Na YouTube yenyewe haikuwa imekulipa hiyo time?
Hata sikumbuki wakati YouTube. Pia sidhani nishailipwa. Nishailipwa na YouTube but ni pesa kidogo kidogo. So unajua ndio sababu nimekwambia sijaiji establish kama content creator.
Yeah.
Mimi ni stand up comedian. Ni ati tu kumekuwa kumefungwa na corona na hatukuwa na place ya kuperform. And that's why we are here right now. To be performing on show. Mimi ni stand up comedian.
So and in relation to mambo ya media and everything, this week Diana B ama the previously known
Na huyu dem kwani amewajenga nini? Amewalipa.
Hapana, Lakini we are asking wewe kama wewe ni let's, yeah, you are a celebrity, si ndio?
Ama what is trending is trending.
And what is trending is trending, yes.
Kabisa.
Okay.
So like amekuwa kitrend na tumeona hiyo criticism imekuwa. Wewe kama celebrity, what is your own opinion on that?
Ah, ni poa, ni poa, ni poa. Ni poa, ni poa.
Wewe umekawia kuuliza hiyo swali mpaka akapata jibu.
Imagine.
Oh, mlikuwa mnataka kuniambush?
Aha.
You shall never
Umeifikiria sana. What do you think of the
Okay,
ambush me.
music?
So basi unaweza imba by
basi question.
Opinion yako?
the way
Eh.
Mziki wake uko aje?
umeka eh.
Jia, jia, jia. Diana tamu kama halua. Ako sawa? Kama ako serious, unajua sasa huwezi jua kama Diana na hiyo familia yao iko serious.
Kuna mtu alisema ati hiyo ni comedy anafanya, si
Huwezi jua.
Yeah.
ngoma. Wewe unasema
Bujuta alisema hiyo ni comedy, industry ya comedy inakuwa. Lakini sasa ako sawa. Hakuna rule ya rap ame break, ame rhyme.
so unaona keza kama saizi Churchill anaweza piga, anaweza huwa mbaya sana.
No, siongee, sijasema hivyo.
Nauliza tu.
Mimi niko side ya Diana.
Ni opinion yako tu.
Check. I think we need to establish that. Mimi niko side ya mtu yoyote mwenye amejituma kwa hii industry na ameamua opinion za watu ama level yake ya talent haitamstop.
Yeah, good.
You see, we have Ringtone. Ringtone mwenyewe alisema mimi ni 10% talent. Na msee kama huyo akiamua hamtamstopisha, hamwezi mstopisha. Anakuwaga yeye end up kuwa more successful hata kuliko watu wenye wako na talent.
Mhm.
So sisi wase wenye, nyinyi wase wenye mnachomea Diana saa hii, in the future nyinyi ndio mtakuwa tu mnalipa ticket mnaenda kwa show zake.
Mhm. Sure.
But that is kama ako serious.
Eh.
Unajua sasa ndio sababu nasema sitaki kuongelea hizi story sana, especially mahali kuna clout mingi. Kwa sababu sasa I'm becoming part of it.
Mhm. Kabisa. Okay, sasa basi tuachane na story ya Diana, tukuje kwa album ya Willy Paul. Wewe una feel aje hiyo album?
Umesikiza kwanza?
Yeah.
Sijaisikiza wakubwa.
Aha.
Na tunasema support Kenyan music na hujasikia bado.
Ogopa wasanii. Haya.
Unaona unajua.
Kuna hii iko kwa hiyo album.
Aha.
Oh, basi kama amekuwa akidrop ngoma kadhaa and then oh.
Yeah.
I think hiyo ndio ngoma moja na manze mi Pozze napenda Pozze sana. Lakini sidhani Pozze anaelewanga ile level ya talent ako nayo. Pozze ako level ya kina Otile huko hivyo, kina Sauti Sol. Hiyo ndio level yenye Pozze yako. Na hahitaji clout hata kidogo. Anahitaji tu kutupigia tu album tu safi, ngoma tuzuri, aweke na atulie, awache kuongea sana, awachane na comedy kwa sababu anapanda. Atupigie tu muziki kwa sababu Pozze anakuwa na sauti fiti sana.
Mhm. Yeah.
Lakini siku hizi mmekuwa wachokozi mkiongozwa na Eric Omondi, eh? Siku hizi mnaingililia wasanii, nini shida? Ama huoni shida kwa industry ya?
Ni poa, ni hivyo ndivyo inawaka. Ni publicity stunt.
Mhm.
So
Ndivyo inawaka for some people, but for those of us wenye hatuamini hiyo formula, sidhani utanipata kwa hizo story sana.
Mhm. Mhm.
Oh. Na kama venye sasa tuseme kitu imekuwa ikiattack watu kama hao sana ni criticism online. Wewe unaipitia anything like that kwa comedy zako?
Of course kuna kuanga tu comments here and there. That's part of it. Hiyo ni part of it. Lazima kuna msee tu atakuja hapa aseme siku hizi huko funny. And then so kama hujazoea itakuhurt.
Lakini kuna ile kitu watu wanaiform ikakuhit hadi ukashtuka kwanza ukajiuliza ama is this the right thing you're doing?
Mhm.
I think ni kwa sababu venye tu nimekwambia, kitu yenye mimi na do haiko based on opinion za feedback opinion.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Kama ni feedback niko na wasee kama 10 ama less than 10 wenye na trust, wenye naonyesha kazi yangu before hata ni upload.
Yeah.
Hao wakiniambia iko sawa, iko sawa.
Mhm.
Hao wengine wenye wana watch, wao wakiona sio kali, hata ukiandika hapo hivyo sidhani inaweza kusikiza.
Mhm.
And that goes both ways. Hata ukisema hapo hivyo kali, bado si ati itanibamba sana.
Mhm.
So I think ni place poa sana kwa msanii, it's good for you, it's healthy for every artist.
Mhm. Yeah.
To build hiyo skill.
Okay. Octopizzo pia ni msanii mwingine alitoa album. Na album yake ilikuwa considered inaweza placeiwa kwa nini inaitwa Hii ya majuu.
Billboard.
Billboard, alafu but haikuwekwa. So wewe una feel Octopizzo ni msanii wa type gani?
Octopizzo wako juu kama Garcia.